Peponi, paradiso. Sasa mimi nina andiko hapa nataka tulichanganye. Ni andiko linalozungumzia damu ya Yesu Kristo. Damu. Kwa hiyo tunachukua ile andiko linalozungumza habari ya damu ya Yesu Kristo inavyoweza kufanya, inavyoweza kutumiwa, alafu ile andiko tuliweke kwenye maji. Tunaliweka kwenye maji. Kwenye hiyo maji yako. Tuweka kwenye hiyo maji yako. Hii ni mfano tu nimesimamisha hapa ili uweze kuelewa tunachokifanya. Kwa hiyo kama pia unakaribisha mtu, hebu mkaribishe sasa ili tuanze pamoja. Karibisha mtu, lakini pia tap your screen, una tap ku like, una tap, lakini pia una follow pale. Pia nitakuongezea followers kwenye page yako pia. Kwa hiyo unaweza ukafollow, lakini pia kuna zawadi mbalimbali unaweza. Sasa hapa naanza kusoma kwa sababu umeshanielewa. Unajua inasemaje? Waibrania 12 mstari 1 wa 24. Mstari 1 wa 24 unasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Sikia tena hii. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, Yesu mjumbe, balozi, mwakilishi, lakini mwakilishi wa wapi? Balozi wa wapi?